Kongamano la wataalamu wa mifugo limeingia siku ya pili katika kaunti ya Isiolo. Kongamano hilo limewajumuisha wataalamu wa humu nchini pamoja na wenzao kutoka Uingereza na Marekani ili kujadili changamoto na hatua zinazopigwa katika sekta hiyo. Boniface Barasa ana maelezo zaidi.
So dakta mwenzangu, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Isiolo ambako wataalamu wa masuala ya mifugo wamekongamana hapa, kongamano hili likiingia siku ya pili tangia kuanza hapo jana na litakuwa linaendelea hadi siku ya Jumamosi pindi tu wataalamu hao watakuwa wanaadhimisha siku ya ulimwengu ya wataalamu wa mifugo kujadili changamoto zinazokumba sekta hino na hatua zilizopigwa. Moja kwa moja nasema naye rais wa wataalamu hawa barani Afrika Benson Ameda. Je, mbona mmeamua kukongamana hapa na kwa nini Isiolo?
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Benson Ameda. Mwaka hii tumeamua kuja Isiolo kwa vile unajua kwamba sio lazima tuende kwa cities kubwa kubwa, na tumeamua Isiolo kwa sababu Isiolo ni area ambao ndio tuko na livestock, wanyama wengi sana katika area hii, na ndio tulisema ya kwamba sasa tukuje karibu na wenyewe ambao wako na livestock or livestock keepers, ndio tuongee nao na hata hao wapate nafasi ya kukutana na sisi, wajue wataalamu wa mifugo wanafanya kazi gani na wako na nia gani ya kuelimisha wale wanafuga mifugo.
Jumamosi mtakuwa mnaadhimisha siku yenu ulimwenguni au duniani. Hivi mtakuwa mnasherehekea nini hiyo siku ya Jumamosi?
Jumamosi ndio siku kuu ya ulimwengu ya wataalamu wa mifugo, na kile tutasherehekea mwaka huu kwanza ni resilience ya wataalamu wa mifugo.
Unless tukuwe na ile harakati ya kuweza to grow the veterinary practitioners, then we cannot achieve the goals that we have done and we are having on the other side. So kama muungano wa wafanyikazi wa Veterinary Union of Veterinary Practitioners Kenya, tuko hapa leo kusherehekea kusema kwamba we are essential, na sisi tena hatutangojea kuambiwa ati sisi ni essential. No, tutakuja hapo na tueleze, na kama hatusikizwi then tutachukua ile jukumu ambayo itakufanya na itafanya Wakenya waone kweli kwamba kazi yetu ukitoa then utaona impact kwa community, impact kwa health ya taifa la Kenya.
Naam, asante sana. Ndizo kauli ambazo ziliweza kuibuliwa na mwenyekiti wa muungano wa wataalamu wa mifugo humu nchini, muungano wa UVPK, Union of Veterinary Practitioners of Kenya, pamoja na rais wa wataalamu hao barani Afrika. Ni kongamano ambalo limeingia siku ya pili, na kikubwa wanachoshinikiza ni kwamba wanataka watambuliwe na serikali. Katika taarifa zijazo tutakuwa tunaungana nawe kudadavua swala zima, nafasi ya wataalamu hawa katika kukabili na kulemaza wizi wa mifugo, swala ambalo limekuwa kero hata kwa wadau wa usalama. Niruhusu nitie kikomo.